Imekuwa njia ndefu na chungu kwa Angela Okutoyi kufikia kiwanja cha Roland Garros, lakini Mkenya huyu mwenye umri wa miaka 18 hana shaka kuhusu azma yake ya kuwa mwanatenisi bora kama Marekani Serena Williams.
Just the fact that I know that this tennis will take me far, I think that's what made me stay into tennis, and just the fact that I had the drive, which is my grandmother.
Najua kwamba tenisi hii itanifikisha mbali. Nadhani ndiyo inayonifanya nibaki kwenye tenisi na ukweli tu kwamba nilikuwa na ari ya kufanya vyema. Kwa hivyo kila wakati ninapocheza ninakumbuka lengo langu na hilo ndilo linalonisukuma kufanya kile ninachofanya.
So every time when I'm on that court, when I think about the drive, that's what pushes me to do what I'm doing.
Matarajio makubwa kwa binti huyu ambaye anashikilia nafasi 66 katika viwango vya chini vya ulimwengu katika mchezo wa tenisi na ambaye pia alimpoteza mamake alipokuwa mtoto mchanga ni kuwa mwanatenisi tajika duniani. Azma yake pia kufanya vyema inatia moyo baada ya kuwa msichana wa kwanza wa Kenya kushinda mechi ya vijana ya Grand Slam mapema mwaka huu alipofika raundi ya tatu ya Australian Open.
Well, out there, I'm looking at Serena Williams.
Huko nje namwangalia Serena Williams.
I remember there was a time I was watching her match, and I think she was pregnant, but no one knew.
Nakumbuka wakati nilipokuwa nikitazama mechi yake na nadhani alikuwa mjamzito, lakini hakuna aliyejua.
But just the fact that she fought it through the match, and just the fact that she's fearless and she's strong, and I think we have kind of the same game style, because she's an aggressive baseliner, and that's what I do.
Lakini ukweli tu kwamba alifanya vyema kwenye mechi na tu kwa ukweli kwamba yeye hana woga. Na nadhani tuna aina sawa ya mitindo ya mchezo kwa sababu kama yeye ni mshambuliaji mkali na ndivyo ninavyofanya, lakini nataka kuwa bora zaidi na siku moja kutafanikiwa kama yeye.
But I just want to be better and one day achieve what she has achieved. Yeah.
Kocha wake Francis Rogoi anasema Okutoyi ana kipawa na kwamba atakapoanza mazoezi kushiriki mechi ya Paris atafanya vyema kama vile mshindi mara 23 wa Grand Slam Serena Williams. Hii inaweza kuwa hadithi nyingine tu kuhusu mchezaji mwingine wa tenisi, lakini hadithi ya Okutoyi ni tofauti na ya wengine. Angela na pacha mwenzake Roslida walipoteza mama yao wakiwa watoto wachanga na bibi yao akachukua jukumu la kuwalea. Angela anamtaja bibi yake kama nguzo muhimu katika mchezo wake. Angela na dada pacha Roslida walizaliwa Januari 29 mwaka 2004. Mama yao alifariki muda mfupi baada ya kujifungua. Watoto hao wawili wa kike walikuwa wamepeanwa kwa kituo cha watoto yatima ambacho kiliwaweka kwa ajili ya kuasili, wakati ambapo nyanya yao Mary Ndonga alijitokeza kuwalea yeye mwenyewe. Kufikia raundi ya tatu huko Melbourne ilikuwa mafanikio makubwa kwa mwanafunzi huyu wa shule ya upili, na anatumai kufanya vyema zaidi huko Paris na kisha kwenye mashindano ya vijana huko Wimbledon. Maureen Medza, Mwanzo TV.